Welcome to FARAGHA TV. I'll be your host today. My name is Mutheu, and leo tunatembea campuses. We're trying to find out how comrades wana manage ku maneuver through this economic situation. Economy imekuwa tough manze, and we're trying to find out ni kuinama, tunainama ama what is happening? What is happening kwa ground? Hey, tunaanza ngaze. So leo tumetembea PUEA, Presbyterian University of East Africa, na tuko na our first guest on our show today. Let her introduce herself. Yeah, karibu.
Okay, thank you. My name is Eileen Chemutai. I'm a third year student here at the Presbyterian University taking journalism.
Okay, karibu Chemu. Yeah, so Chemu, I want to know, how is the economy for you? Economy imekufikia, uchungu ya economy imekufinya kweli?
Okay, according to me, economy haijanifinya that much because I don't have much of, I'd say, responsibilities. Yeah, so the pesa napata tu ni yangu ya upkeep. Yeah.
Okay, so now that you've mentioned upkeep, what is your source of upkeep? Like, do your parents provide for you? Unajua kuna wengine wanapewa na mzazi, wengine they have to hustle, wengine ni wajipange. Where do you lie?
I'd say I lie with my parents. Yeah, my parents provide my upkeep.
Okay, so wanakutumianga weekly, monthly, or what is the basis of them sending you money?
They send me money weekly.
Weekly.
Yeah.
So, hiyo pesa wanakutumia ni enough kweli? Like inakutosha wewe ufanye kila kitu, like everything you need to be a comrade. Inakutosha kweli?
Okay, when it comes to like using, I'd say for the basic needs, it's enough for me. But when it comes to like for luxury, I'd have to go the extra mile and hustle for myself. Yeah.
Okay, kuna umesema you sometimes you have to hustle and go an extra mile. So what is it that you do? Kuna hustle fulani unafanyanga yenye it gives you that extra cash yenye mzazi hakupatii?
Okay, hustle nafanya, I sell clothes and shoes. Yeah.
Okay, what type of clothes ama shoes ama you pick based on taste ya watu ama what exactly do you pick from?
I'd say I pick from clothes that are affordable for the comrades so that zinaweza baiwa by the comrades. So I go for simple dresses which you can wear to school, simple boots which are affordable, you can wear even when going out. Yeah.
Okay. Na sasa comrades wanashinda wakilia kuinama, wanapata kweli pesa ya kubuy? Unaweza buy stock ikose kuenda ama kuenda tu, biashara kunaendanga vibaya sometimes. Kuna time umejipata comrades wana bargain sana ama stock imekosa kwenda ama wamekwambia wamesota ama how is it hiyo biashara?
Yeah, definitely at a certain point unapata comrades wanasema oh wamesota, so like wana bargain hadi unapeana tu hizo goods with a throwaway price. Yeah.
So inabidi tu umeclear stock tu, ni kama tu umejirudishia tu ile pesa ulibuy nayo.
Yeah, exactly.
Okay, so na nikuulize, okay, so sahi nikiweza kupea so sahi 100 bob unaweza fanyia nini?
Okay, 100 bob. Obviously, I'll buy food.
Food gani? Food gani? Rates, actually food mnakulanga shule ama you have mess inside the school ama mnakula nje?
We have a cafeteria, but I don't usually eat at the cafeteria, so I'd prefer to buy food outside.
Okay, why don't you eat at the cafeteria? Food ni mbaya ama hiyo cafeteria mnaambiwa inaendanga wale wamesota?
Okay, I can't really lie on the good or bad side of the cafeteria because I've never tried their food, so I can't say if it's bad or if it's good.
Okay, so basically you prefer kukula nje ya shule.
Yeah, I prefer eating outside.
Okay, na rates za chakula nje ya shule zikoaje?
There are some places which are affordable. Most of the places are affordable to the comrades because these people try to give the comrades a fair price that they can afford. Yeah.
Okay, so kitu kama chapo beans sasa imefika wapi? Mnauziwa ama kulangi hizo vitu? Wewe unauliza what are those? Hizo ni mawhat?
Obviously, nakula chapo beans like a normal comrade.
Okay.
Chapo beans sahi ni 60 bob.
Chapo ngapi?
Chapo moja.
Zile flat kabisa.
Ah, hizo.
But tunashukuru na tunasonga. So hiyo, so umesema nikikupatia so sahi unafanyia nini?
Ukinipatia so, I have my own house. I'll buy probably rice so that inaweza ni push for a while. Then I can buy dengu ya 30 bob na ninunue rice. So for a day I'll have eaten rice and dengu na nitakuwa nimeshiba juu itanitosha for lunch na supper.
Okay, kwanza umemention kitu kama unakaa nje, haukai ndani ya school hostels.
Yeah.
Unakaa kwa hostels?
Hapana, I just rented out a place outside.
Now, kuna comrades ambao wanaishi shule ni kama ni boarding school kwa hostels hapo, alafu sasa kuna nyinyi madynasties mmeamua tu hamwezi kaa shule. So how is life outside hiyo kulipa rent and all that? Economy ni imefinya watu, so like mzazi pia ndo anakupea upkeep na rent ama kunaendaje?
Yeah, ni mzazi ananitumianga ya rent.
Okay, so we hauna struggle most.
Ah, sina struggle.
We tu ni pesa ya kwenda kutokea mtaa hivi kung'arang'ara hivi hivi, hiyo tu ndo na need kufanya ka extra.
Yeah.
Sawa sawa. Thanks Chemu for being our guest. Sawa, and we will give you the 100 bob because you have a reasonable accountable way of using it. Sawa sawa.
Okay, thank you.
Yes. Santeni, we'll go to the next guest now. Kama hauja subscribe, go back and subscribe in 3, 2, 1. Thank you for subscribing and thank you for watching our content over and over. So tumepata our new guest hapa, tuko na Salima hapa, tunapiga story na yeye pia tujue kama ni kuinama anainama ama what is happening. Sawa, Salim, hebu gotea wasi.
Hiyo ni aje, naitwa Salim, niko Foya, nafanya nursing.
Okay, uko which year?
Niko third year.
Third year, nice. Inakupelekaje?
Ni kutough. Ni kutough, si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi kabisa.
Okay, but unang'ang'ana tu.
Ni kujaribu tu.
Okay. So Salim, leo tunazunguka tukiuliza wasee swali, economy imekufikia, imekufinya ama uko tu sawa?
Economy iko fiti, ni kujaribu tu mazee, tuone vile itakuwa.
Okay, so unapatanga wapi do? Like kama ya comrade sasa, speaking as a comrade, unapatanga wapi do? Mzazi anatuma ama wewe unachapa hustle ama unafanyanga nini?
Mimi nachapa hustle, mimi ni photographer. Pia kutrade kidogo, forex kidogo kidogo.
Okay, so ni kujituma tu, umejituma kijana.
Kujituma.
Okay, so tuseme umetuambia wewe ni photographer. Or packages zako unalipishaje for like tuseme what number of photos and how much does it cost?
Unlimited ni 500, alafu ukitaka picha kidogo 3 for 100.
Okay, na hiyo bei unasikianga comrade wakisemaje?
Yeah.
Iko sawa ama kuna comrade bado atabagain?
Comrade wengine bana, bado wanaona tu ni ngumu. Mtu anataka umpige picha na 20 bob. Anakuambia ati sichukue hata 15.
Atichukua hata 15.
Man.
Na sasa unafanyangaje? Unachukua tu ndo usiname ama huwezi fanya hiyo kazi?
Azi mi huchukua, mi huelewa wasee. Mi huchukua tu.
Okay, na sasa ukielewa sasa biashara itaanguka ama?
Hiyo pesa kidogo kidogo ndio inafanya busy na grow.
Oh, that's nice by the way. So sasa Salim, nikuulize, nikikupea sasa hii utadu?
Na mimi nitachukua kwani.
Na ukichukua utaifanyia?
Nitachukua. Si naongeza kwa zangu zinakuwa mingi.
So wewe hauna like urgent need yenye nikikupatia sasa hii utaifanya, like ubuy food, ubuy kitu fulani, ama so ni pesa kidogo pia useme?
Ni do mob tu, so ni mob lakini pia ni kidogo. So ni ndogo, ni kidogo kwa economy ya sahii, so ni pesa kidogo sana.
So unataka kaa ngapi sahii maisha yako ikuwe rahisi?
Si nijenge zao.
Tai kitoka wapi? Mimi ni comrade pia bwana. So umesema nikae tu na so yangu, so yangu haiwezi kusaidia.
Nipatie.
Sawa basi, sawa, sawa, shika ndo hizo.
Shukran mazee jo.
Leo itainama.
Shukran, shukran. Sina mingi mimi. Ni God.
Ni God.
Ni God mazee.